WanawakeLive inadhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive. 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 Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Karibu sana mtazamaji katika kipindi chetu cha WanawakeLive, sehemu ambapo tunaangalia masuala ya maendeleo ya mwanamke wa Tanzania, tukiwa tunaangazia changamoto mbalimbali lakini na fursa zilizopo ili mwanamke wa Tanzania aweze kupata maendeleo anayostahili, kwa sababu ukimwelimisha na kumwezesha mwanamke basi unakuwa umewezesha jamii, taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nikualike sana katika kipindi hiki. Sasa hivi tuko katika msimu ambao tunaandaa msimu mwingine mpya wa WanawakeLive. Kaa tayari kabisa, kama nilivyokuambia ni mambo ambayo tumekuwa tukiangazia katika kipindi. Sasa hivi tunakwenda kuangalia suluhisho ni nini. Msimu huu unaokuja kwa kweli utakuwa ni msimu kabambe kabisa, kwa hiyo hakikisha haukosi. Lakini kwa sasa tunachofanya ni kurejea angalau kwa vipindi vichache ambavyo tulifanya msimu uliopita. Hatutaweza kurudia vyote maana ni vingi, lakini hivyo vichache basi vinatufundisha nini, vinatukumbusha nini, majukumu yetu ni nini katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika katika jamii ili tuweze kujenga taifa bora, ili tuweze kuwawezesha wanawake waweze kuwa na maendeleo wanayostahili kuwa nayo. Kwa hiyo hapa katika kipindi chetu tunao mtandao wa Tigo, wanatusapoti kwa karibu kabisa. Baada ya muda mfupi tu mimi nitarudi hapa kwa ajili ya kuambia leo tunarejea yapi na ni kitu gani tunajifunza katika hicho kipindi ambacho tutakirejea. Karibu sana.
Wanawake, wanawake, WanawakeLive.
Mtazamaji, sasa tunaanza kipindi chetu cha WanawakeLive, na kama nilivyokuambia ni kwamba tunarejea moja kati ya vipindi ambavyo vilifanya vizuri. Lengo na madhumuni ya kurejea ni nini? Tunajifunza nini? Tunajikumbusha nini? Wajibu wetu ni nini? Mimi na wewe ambaye unatazama, wajibu wetu ni nini katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo ni salama yenye mafanikio. Sasa katika kipindi ambacho tunarejea siku ya leo ni kile kipindi ambacho kilimuhusu binti wa miaka 12 wakati tunakutana naye, lakini alikuwa ameolewa akiwa na miaka 8. Ni binti ambaye anatoka katika jamii ya wafugaji, na katika jamii hiyo changamoto hiyo ni kubwa sana, lakini tunaweza kusema pia bado sasa hivi angalau kuna kamwamko fulani ukilinganisha na miaka hiyo ya nyuma kabisa ambayo bado hali ilikuwa ni tete, lakini bado kuna kazi kubwa pia ya kufanya. Sasa binti huyu tulikutana naye pale ambapo tulikuwa tunaelekea mkoa wa Pwani, Bagamoyo, kwenda kufanya vipindi vyetu, na ulikuwa ni ule msimu wa mjini mpaka vijijini. Kwa hiyo kujaribu pia kuangalia vijiji ambavyo havikuwa vya mbali sana na Dar es Salaam, kwa sababu tuko Dar es Salaam, mkoa wa Pwani ni mkoa jirani. Kwa hiyo tukaona tuanzie hapo. Wakati tumeenda kule katika changamoto za hapa na pale, kwa sababu barabarani nakumbuka wakati huo tulipata pancha, na baada ya kupata pancha tukalazimika kutembea. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kijiji kingine, lakini eneo jirani na kile kijiji, wakati tunakatisha kwa miguu ndipo tulipokutana na huyu binti. Na katika mazungumzo ya hapa na pale ndipo hapo tulipogundua kwamba yeye sio mtoto kama tulivyomtizama sisi, ni mke wa mtu. Na ndipo hapo tulirudi kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kidogo. Hebu nikukumbushe na tuweze kukumbuka kwa pamoja, lakini tusisahau lengo kubwa la kutafakari kwa undani kabisa ni namna gani wanawake wa Tanzania wanaweza wakawa na maendeleo endapo wanaolewa wakiwa na umri mdogo namna hii, miaka 8 mke wa mtu kweli? Hebu tuende tukarejee.
WanawakeLive mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh.
Ehe, unaitwa nani?
Happy.
Unaitwa Happy? Happy, unasoma? Kwa nini? Una miaka mingapi?
12.
12. Unasubiri mchumba? Unasubiri kuolewa? Sasa usomi unafanya nini sasa?
Unachunga? Unafanya nini?
Nakaa nyumbani.
Unakaa tu nyumbani? Wewe upendi kusoma? Upendi? Eh?
Napenda.
Umesema eh? Eti unapenda au upendi?
Napenda.
Uliona watoto wanaenda shule?
Eh.
Sasa unapenda kusoma, kwa nini hujaenda shule sasa?
Hajaniingiza.
Ulimwambia baba na mama wakasemaje?
Eh. Wakasema tunakuingiza.
Ehe, mpaka lini sasa? Uone ushakuwa mtu mzima miaka 12. Sema ukweli basi. Baba alikukataza eh?
Eh.
Eh, kwa hiyo unachunga.
Sichungi.
Wewe uendi kuchunga?
Eh.
Ila alisemaje sasa? Kwa nini alisema usisome sasa ufanye nini?
Alisema utaingia.
Utaingia wapi? Utaingia wapi? Haya, tuambie basi. Swala la maji. Hayo maji unapeleka wapi?
Naenda kufua.
Eh?
Naenda kufua.
Unaenda kufulia?
Mm.
Ah. Baada ya mimi ya kumuoji hapo kwenye kisima, kwa kweli of course nilikuwa sitarajii sana na yeye pia kuniambia yuko shule, kwa sababu jamii ya kifugaji tunaelewa katika nchi yetu bado ni changamoto sana kwa watoto wa Kimasai hususan wasichana kwenda shule. Of course hata wavulana tunaona wengi wakiwa wanachunga, wakiwa bado wadogo, ni umri ambao kabisa wanatakiwa wawe mashuleni, lakini unakuta wengi bado wanachunga. Kumaanisha kwamba hiyo jamii bado kuna changamoto kubwa sana na swala zima la watoto, elimu kwa watoto. Kwa hiyo na ilivyokuwa ni kwa binti wa Kimasai, nikawa sitegemei sana sana awe shule kiivo. Kwa hiyo nikajua tu yuko nyumbani anafuga, na vitu kama hivyo. Kuna mtu alinikonyeza kidogo tu akanifinya akaniambia huyo mke wa mtu. Mimi what? Mke wa mtu? Huyu mtoto? Hebu wewe umemuonaje? Kwa kweli ni mtoto mdogo. Mimi nilishtuka sana. Yaani mwili wangu wote ulikufa ganzi. Ndio mimi kumuita pembeni. Na mume wake alikuwa pale pale, yule kijana. Nikaambiwa na mumeo ndio yule. Kwa sababu wakati mimi namuoji namwambia yule babako kwa nini hakupeleki shule? Kama kumbe ndio mumewe, ambaye nasema kwa nini ampeleki shule. Kwa nini huendi shule?
Mimi niseme ukweli, huyu anayesema baba sio baba nimeolewa naye.
Ehe. Yupi?
Ndio huyu hapa nilikuwa nasema baba sio babangu.
Ni nani?
Mume wangu.
Ni mume wako? Alikuoa lini?
Zamani
Kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
nilikuwa na umri kama yule mtoto aliyotoka hapa.
Ambaye ni ana kama miaka mingapi hivi?
Ni 8.
Ni kama miaka 8. Alisha kulipia mahari?
Bado aliniiba kwetu.
Alikuiba? Mama na baba wako wapi?
Wapo Mahenge nyumbani Iringa.
Ehe.
Ndio wapo huko.
Sasa yeye alikuibaje?
Walikuja na mjomba, mjomba ndio kamuoneshea. Amenidanganya twende kwa shangazi.
Ehe.
Ndio kanipeleka hapa, ndio akasema wewe huyu ndio mume wako.
Tangu umekuwa mke wake, huwa huyo mnafanya nini?
Ni mapenzi naye.
Unafanya naye mapenzi?
Kama miaka 3.
Miaka 3. Wewe binafsi ulikuwa unapenda, unataka kuolewa? Kweli? Una uhakika? Ulikuwa unatakaje?
Nataka kwanza nikue hadi mimi nisome shule.
Ehe.
Ndio nilikuwa nataka hivyo nisome hadi nimalize ndio niolewe niwe mkubwa.
Haya sasa watu wamekusikiliza. Sawa? Watu wamekusikiliza sana. Na watu wanataka kusikia wewe moyoni mwako unatakaje?
Mimi nataka nirudi nyumbani.
Ukafanye nini?
Kaendelee kusoma
Sasa unataka uje uolewe lini?
hadi niwe mkubwa.
Hadi uwe mkubwa. Kwa sasa hivi wewe unaona sio mkubwa? Kweli?
Kweli.
Unaona una umri gani?
Bado nipo mdogo.
Eh?
Bado nipo mdogo.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Nimesema 12.
Una miaka 12. Na huyu mwanaume uliletwa huku ukiwa na miaka 8. Kwa hiyo kwa sasa unaona bado wewe ni mtoto mdogo. Eh?
Eh.
Ah. Na shule
Nataka nisome.
unataka pia kusoma? Ehe. Uliishia darasa la ngapi?
Ishara pili.
Shule gani?
Mahenge.
Ah, unaweza ukaendelea kuzungumza sana. Yaani na unaweza ukatamani kumuuliza maswali mengi sana Happy. Lakini kimsingi tulitaka kuonyesha maisha halisi ya wanawake na watoto wa kike wanaoishi vijijini. Na huku tumekuja katika wilaya hii ya Bagamoyo. Hichi kijiji kinaitwa Mindukeni. Huko ndiko tulikokutana na huyu mtoto wa kike ambaye ni Happy. Na kama umemsikia vizuri, yeye anasema aliletwa kwa huyu mume akiwa na miaka 8. Na hapa bado ni mtoto mdogo, na ndio maana nilimkazania sana kujua anaenda shule au inakuwaje. Na ana miaka 12 tu, na kweli hata ukimwangalia kiumbo, muonekano wake bado anaonekana ni mtoto mdogo. Sasa mimi nakuachia kazi kwako wewe mdau. Kazi yangu ndio hii ambayo nimeifanya ya kuhakikisha kwamba tunajua changamoto ambazo zinawakabili wasichana. Na huyu ni victim namba 1, na sasa hivi amesema anataka kurudi nyumbani. Hebu tushauriane mimi na wewe na wadau, mashirika ambayo yanafanya kazi hizi za kutetea watoto wa kike, kutengeneza kizazi kizuri cha wanawake wa kesho, viongozi wazuri wa kesho. Tutawapataje kwa staili hii? Hebu tuendelee kushauriana na kuchukua hatua, tuone ni namna gani tunaweza tukamsaidia Happy.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, umeweza kumuona binti yetu akiwa anashuhudia kwamba yeye sio mtoto kama alivyotuambia, ila yeye ni mke wa mtu na ameshakaa na mume wake miaka 4, na ndani ya miaka 3 amekuwa akishiriki naye kama mke wake. Kwa kweli inasikitisha kuona, na sisi tulihuzunika sana, tulifadhaika sana na tukaona si sahihi kumsikia na tukamwacha pale. Kwa hiyo tulifanya jitihada za kuona ni namna gani tunaweza tukamuokoa katika mazingira yale, kwa sababu kama ulivyomsikia alikiri kwamba hapendi kuwa mke wa mtu, anajiona bado ni mtoto, angependa kusoma, na baada ya hapo ndio anaweza kuja kuamua aolewe na nani, akishakuwa mkubwa. Yani bado yeye mwenyewe anajiona ni mtoto. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo ndipo ambapo sisi tulifanya utaratibu wa kushirikiana na wanakijiji wa eneo hile na kutoa taarifa maeneo husika. Kwa hiyo na yule binti akaenda kuchukuliwa maeneo mahali pale, na baada ya hapo tulizungumza na ndugu zake ambao walikuwa na wao ni mashuhuda ya kwamba yule binti kweli ni mke wa mtu na huyu hapa ni mke mwenzake. Hebu tuende tukarejee mazungumzo yetu yalivyokuwa. Tunaona mmemfuata Happy.
Mm.
Wewe ni nani kwa Happy?
Yaani kwa undani mzee alikuwa anataka mwanamke wa pili, kwa sababu mimi hali yangu kama hivi ilivyokuwa, yaani nilikuwa naumwa, nilipopata tu hali hii ya ujauzito.
Ukoje? Hali gani? Kwa hiyo baada ya kupata ujauzito
Baada ya kupata ujauzito, mzee akaamua atafute mke mwingine wa kumsaidia
wakusaidia. Na kusaidia nini?
kazi.
Kazi. Kazi gani?
Kama sisi ni wafugaji tunajua kazi zetu nyingi, mara kuzuia hivi watoto wa mbuzi, mara kuzuia nani ndama pale wanapokuwa wananywesha. Sasa ndio hivyo. Sasa akaamua kufanyaje, kutafuta mke mwingine wa kusaidiana naye. Sasa ndio hivyo. Sasa baada ya kuhangaika hangaika akawa
Akitafuta mke sasa.
akakutana na mjomba huyu mtoto. Alikutana naye wapi? Nyumbani. Yaani alihama kutoka Iringa akaja pale karibu na kwetu.
Huyo mjomba wake.
Sasa kwetu Mindukene.
Kwenu wapi sasa? Okay.
Sasa wakakaa kaa wakakaa. Sasa mzee alikuwa anaenda anaulizia binti, nataka binti. Sasa mjomba huyu mtoto akatokezea akasema, sisi kwetu nina binti mkubwa, kama unataka kumuoa tafuta nauli ili twende tukamlete. Sasa mzee naye kwa vile ana shida akayatafuta nauli akaenda.
Huyu kwako ni nani sasa?
Ndio hivyo,
Ni hivyo vipi?
ndio huyo mke mwenzangu, lakini mimi sijui kama kwa sababu nyumba bado hajakabidhiwa, yupo bado tuko ndani kwangu.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia mke mwenzake na yule mtoto ambaye na yeye anashuhudia kwamba ni mke mwenzake ya. Kwa hiyo kama mtu ni mke wake na binti ameshakwambia kwamba anatumika kama mke ndani ya nyumba, hapana shaka kwa kweli ni mambo ambayo inabidi jamii tuje pamoja tuweze kufanya jitihada za kuyamaliza haya masuala ambayo Tunaona kwamba ni mila ambazo bado hazina faida kwa taifa. Ndiyo, ni mila na tamaduni za watu, lakini mbona tumeweza kuacha mila ambazo ni potofu? Kuna maeneo mengi ya nchi yetu sasa hivi mila ambazo zilikuwa ni potofu zimeachwa. Kwa nini watu wengine waendeleze mila ambazo tunajua ni potofu, ambazo zinamkandamiza mwanamke? Kwa sababu huyu mtoto akiolewa hivi, atakapokuja kufika umri wa mama, ni mama ambaye atashindwa kutimiza majukumu yake vizuri, kwa sababu atakuwa kwanza ameathirika kisaikolojia. Kama ulivyomsikia binti hataki kuolewa kwa sasa, anataka kusoma. Kwa hiyo akiendelea kukaa pale kwa kulazimishwa, hali ni mbaya kabisa. Kwa hivyo mi naona kwamba tunapokumbuka leo kipindi hiki, tuweze kuchukua kabisa wajibu wetu kama jamii wa kuzidi kutoa elimu kwa zile jamii ambazo bado zimeshikilia mila potofu na tamaduni ambazo mwisho wa siku zinawaumiza wanawake, zinawakandamiza wanawake na zinaumiza jamii, zinarudisha maendeleo ya taifa letu nyuma kwa kweli.
Wanawake, wanawake.
Mtazamaji wa WanawakeLive, tunaendelea na kipindi chetu baada ya kumwona binti ambaye alikuwa ameolewa akiwa na umri wa miaka 8, na sisi tukaja kumuokoa baada ya kukaa kwa mume miaka 4, na yeye mwenyewe akiwa ameshakaa kwa mume miaka 4, lakini bado hajazoea na anaona kwamba anahitaji kusoma, bado ni mtoto mdogo. Na hayo ndio yaliyotupa sisi nguvu ya kusema kwamba lazima tumsaidie. Right? Kwa hiyo baada ya hapo, na ukamwona mke mwenzie akikiri kabisa ya kwamba ni mke mwenzie, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tukaona sasa ni vyema tukatafuta wadau muhimu ambao wanaweza tuje pamoja tuweze kusaidia jambo hilo. Kwa hiyo mmoja wa watu ambao walitusaidia kwa karibu ni Mama Moreto. Huyu ni mama ambaye ana influence kubwa sana kwa jamii ya wafugaji, wengi wanamtambua, ni mwanaharakati, ni mama aliyejitolea kwa kiasi kikubwa katika swala la elimu ya mtoto wa kike, lakini na mila kandamizi za wanawake kwa jamii ya wafugaji. Mama Moreto anapambana kikweli kweli. Kwa hiyo na kwa hili pia alitusaidia, amekuwa akilifuatilia kwa karibu. Na hapa turejee tuweze kumsikiliza kwa ufupi, wakati tukiendelea pia kujiuliza na sisi jamani, mchango wetu ni nini katika jamii, katika kutokomeza ndoa za utotoni na kuhamasisha elimu ya mtoto wa kike. Mchango wetu ni nini? Mchango wako wewe ni nini? Twende tukamsikie Mama Moreto mchango wake yeye na namna ambavyo anapambana katika kusaidia jamii ya wafugaji, jamii yake kuielimisha iondokane na mila mbalimbali ambazo zimepitwa na wakati.
Namshukuru Mungu, Happy namlinda, hana tatizo, yuko anaishi vizuri. Nafikiri hata nyie mashahidi mmemkuta amebadilika. Kwa hiyo nikaamua kusimamia kidedea kwa hali na mali ili Happy apate haki yake ya mtoto ya kusoma, afanane na watoto wengine. Nikaanza kufanya kuomba misaada kwa wadau. Nikapata NGO ya WAMA, wakaniambia ongea na WanawakeLive, sisi tutamlipia Happy shule.
Sawa sawa.
Na kwa bahati nzuri nilipokuwa Arusha kwenye mkutano, wakanipigia simu WAMA.
Nani hao?
Nikaenda kuonana na uongozi wa WAMA, akaniambia au wasiliana kwanza. Nikamwambia hata nikiandika proposal, wale WanawakeLive hawana shida ya kumnyima Happy kwenda shule, kwa sababu ndio maana wameenda kumtoa huko maporini walikomtoa. Nikaandika proposal, nikaacha ili nije na nyinyi kukutana na nyinyi tushauriane jinsi ya Happy kumsaidia.
Okay.
Nikaja kituoni nikaambia njia ya kumsaidia Happy ni kwenda shule za kijamii za kufugaji ambazo za boarding. Kuna vitu vidogo si vikubwa sana za kutisha, ikiwepo godoro na neti na mashuka mawili, lakini ada ya shule kama ada imelipwa.
Imelipwa na?
Inalipwa, yani inalipwa kwa sababu nimeshaandika proposal na nimepeleka kwa katibu wa WAMA.
Kwa hiyo italipwa na taasisi ya WAMA, Wanawake na Maendeleo ya Mama Salma Kikwete.
Inalipwa na WAMA. Taasisi. Sawa, ndio Ndio wanalipa.
Aisee, hongera sana Mama Moreto.
Asante.
Mama Moreto, sasa kuhusu huyu mtoto, kwa upande wa familia yake, huyo mama yake ambaye yupo, kuna mpango wowote angalau taarifa hizi zimfikie hata kama mtoto wake anaenda shule?
Taarifa, mimi nilienda siku ya Jumatano kwenye mkutano wa katiba. Nikakutana na kiongozi wa mila wa Iringa.
Wa wapi?
Nikaanza kuambia jamani, kuna mtoto anaitwa Happy Mushi. Akawa na sita sita.
ama kuna taarifa wamezijua. Nikamwambia naomba, nikawapa namba zangu. Nikawapa namba ya mwenyekiti, nikampa na namba ya huyu kijana Kingi, kwamba mkifika mkimpata mamake Happy au ndugu yoyote wa karibu atupigie simu, tumuelekeze Happy yuko wapi, na akipenda kuja kumuona aje, ili naye Happy kwa namna nyingine awe na amani katika maisha yake kwamba na wazazi wangu wameshanijua niko wapi. Kwa sababu ni ngumu sana kukaa na mtoto usiyejua baba yake, sababu ni binadamu Leo na kesho akapata matatizo pa kumpeleka hajui.
Kabisa. Inakuwa hamna.
Kwa hiyo mimi
Lakini pia mama kama mama na yeye huko aliko anatamani kujua mwanaye kama yuko hai, yuko wapi.
kujua mwanaye yuko wapi au hayuko hai, na hajui kabisa kama yuko wapi. Lakini mimi nafikiri tunashirikiana na ni polisi kwamba tutaenda au wao wataenda kwa upelelezi zaidi kumpata mamake Happy.
Ndio. Ndio. Okay. Sasa hii hali halisi ya watoto wadogo kuolewa katika, tuseme katika utamaduni au mila zenu za Kimasai, wewe kama mwanaharakati ni unazungumziaje kwanza hiyo hali mpaka sasa, hali jinsi ilivyo?
Mila. Hiyo hali mimi ndio naipiga vita, na ndio maana nimeenda kuomba Wanawake Maendeleo, hiyo NGO ya mama, ni wakaniambia niwape andiko, na nikawapa andiko, wakanikubalia, wakaniambia niwaandae wafugaji 300 waje waelimishwe kuhusu ndoa za utotoni, maambukizi ya ukimwi na kurithi wajane na unyanyasaji, ambapo ndio inaongoza katika kabila yangu mimi.
Ya Umasai.
Na mimi mwenyewe ni mjane, lakini yale manyanyaso yamenifanya niwaze na kuibua NGO ama shirika linalowatetea wanawake na watoto.
Wanawake. Kwa hiyo unatetea wanawake wa kabila lako au wanawake?
Mimi nawatetea wanawake wote.
Huyo ndio Mama Moreto ambaye kwa namna moja au nyingine anastahili pongezi sana katika jamii yetu jamani. Watu kama hawa ndio ambao kwa kweli kwa namna moja au nyingine wanafanya Tanzania, wanatengeneza Tanzania bora, wanatengeneza vizazi bora vya baadaye.
Wanawake, wanawake,
Mtazamaji, umemuona Mama Moreto, mama ambaye anastahili sifa, mama ambaye anastahili kuungwa mkono katika harakati zake, kwa sababu na yeye anakutana na vikwazo vingi, kwa sababu na yeye anakutana na hizo changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo popote pale tulipo, basi tuwaunge mkono watu ambao wanajitoa katika jamii kusaidia watu wengine, kuleta mabadiliko katika jamii, mabadiliko ambayo ni chanya. Kama ulivyoweza kumsikia, wanapambana na kurithi wajane. Hiyo ni tabia ambayo imeenea sana kwa jamii ya wafugaji. Na katika kurithi wajane ndiko kunakuwa na maambukizi mengi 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 ya HIV and AIDS. Umeona? Kwa hiyo anajaribu kupambana na hivyo vitu, lakini pia elimu ya mtoto wa kike na ukatili kwa ujumla, hayo yote anayasimamia. Ni mama ambaye kwa kweli anastahili sana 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 kuungwa mkono. Na mimi nasema katika msimu wetu ujao tutarejea tena kumtafuta Mama Moreto tuweze kujua anaendeleaje, amekwama wapi, ili wote kwa pamoja tuweze kuja, tuweze kusukumana. Unajua, kumsukuma mtu sio kumvuta mtu arudi nyuma, msukume mtu aende mbele. Kwa hiyo tutafanya jitihada za kurudi. Lakini pia binti aliweza kupata sapoti kutoka WAMA, ambapo Mama Moreto ndio alikuwa amefanya mchakato huo wa kutafuta wadau ambao wanaweza kusapoti zaidi na zaidi, maana haitoshi tu kumtoa kwa mumewe, lakini kama alivyotaka mwenyewe alitaka kusoma. Kwa hiyo Mama Moreto akafanya jitihada, akapata msaada kutoka WAMA na WAMA wakamrudisha shule. Sasa baada ya hapo basi twende tukapate kuwasikia wadau muhimu katika taifa hili la Tanzania ambao wako mstari wa mbele katika kuhakikisha elimu ya mtoto wa kike inatiliwa mkazo. Nao si wengine bali ni TAMWA, na hapa tunaye mkurugenzi wa TAMWA akiwakilisha shirika lake na zile ajenda zao ambazo wanazisimamia katika kuhakikisha mtoto wa kike Tanzania anapewa kipaumbele na haki yake ya msingi ya kupata elimu nzuri. Karibu twende tukapate kukumbuka.
Mimi naitwa Valerie Msoka, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania, TAMWA. Nimechukua uongozi kutoka kwa Ananilea Nkya mwaka jana.
Wow.
Septemba, namaliza mwaka sasa.
Hongera sana.
Asante sana na asante sana kwa kunikaribisha.
Harakati zinaendeleaje?
Harakati tunasema tunachakarika, na katika huu mchakato wa katiba kwa kweli wanawake, mashirika mbalimbali ya wanawake tumeweza kuungana pamoja tuweze kutoka kwa sauti moja kwamba jamani, kuna haya tuwe na sauti ya pamoja ya wingi kwamba tunayapeleka mbele ili yaweze kuangaliwa.
Yes. Sawa sawa.
Ni masuala ambayo yanaleta unyanyasaji wa kijinsia katika nchi yetu. Kwa hiyo hayo ndio masuala ambayo sisi wanaharakati wa haki za binadamu hususan wanawake na watoto na hasa watoto wa kike ndio tumeyavalia njuga.
Okay. Okay.
Hili tatizo nimesema liko Tanzania nzima, na tuseme kwa mfano kwa Tanzania wanaongoza Shinyanga ambapo ndio watoto wanaolewa zaidi, wako 59%. Kwa hiyo hili tatizo na lipo na sasa hivi tuna fursa katika huu mchakato wa katiba tunalizungumzia, hasa ukiangalia kwenye rasimu sasa hivi. Kwanza haitaji umri wa mtoto. Sasa hapo ambapo usemi umri wa mtoto unatoa mwanya kwa vitendo kama hivi. Lakini lingine pia ujue ukijamiana na mtoto aliye chini ya miaka 18, hapo ni umebaka mtoto. Kwa hiyo wewe ni kifungo cha miaka 30.
Ukijamiana na mtoto?
Akiwa chini ya miaka 18, hilo ni kosa, ni kwamba umembaka.
Hiyo iko kisheria.
Ipo kisheria.
Lakini pia kuna sheria inasema mtoto wa miaka 15 anaweza akaolewa.
Ndio maana wanaharakati sasa hivi tunazungumza kwamba katiba mpya iangalie sheria na sera zinazokinzana ambazo zinatoa mwanya wa kuendelea unyanyasaji wa mwanamke na mtoto wa kike kama hilo sasa. Kwa sababu kuna sheria ya ndoa ya mwaka 71 ambayo inatoa ridhaa kwa mzazi au mlezi kwa mtoto kuolewa kuanzia miaka 14, 15. Sasa ndio maana tunasema rasimu izungumze umri wa mtoto. Na pale inapoweka umri wa mtoto, basi mambo mengi ambayo yanaweza kujipenyeza kama hiyo kumuoza mtoto yanaondoka. Tuseme ikisema kwamba mtoto ni pale anapozaliwa mpaka miaka 18, na sheria inasema huwezi kumuoza mtoto au kumuoa mtoto, basi inaondoka. Lakini sasa huku kwingine inasema kujamiana na mtoto chini ya miaka 18 ni kubaka, na huku unasema mtoto anaweza kuolewa, kidogo inaleta utatanishi. Kwa hiyo kuna, yani tunasema kwamba kuna nafasi, kuna upenyezo wa vitendo kama mtoto kuozwa miaka 8 kutokea.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi mmefikia wapi katika kuhakikisha kwamba hiyo mianya ambayo imejitokeza kwenye rasimu bado ipo? Rasimu imetoka lakini bado kuna hiyo mianya ya ukandamizi na hasa kwenye swala zima la ndoa za utotoni. Nini ambacho kimefanyika?
Kwa upande wa TAMWA na wadau ambao wako katika mtandao wa wanawake na katiba, hili pengo tumeliona. Kwa hiyo nafasi tunayo ya kuweka kwenye mapendekezo yetu, kwa sababu wadau wengi wa haki za wanawake na watoto pia wana mabaraza yao. Kwa hiyo tunapata fursa ya kuandika mapendekezo kwamba hapa kuna pengo hili, tunaomba lizibwe kwa kufanya hivi hivi hivi. Kwa hiyo hayo yatapelekwa, wote tutawasilisha, na nina hakika Tume ya Mabadiliko ya Katiba itaangalia hivyo, kwa sababu unaweka sababu, na sababu ni kwamba ukiachia hii iwe wazi bila kueleza umri wa mtoto, unatoa nafasi kubwa sana ya mtoto wa kike kunyanyasika. Naam.
Hapo hapo kuna swala pia la elimu kwa mtoto wa kike. Huyu mtoto ameolewa na miaka 8, hata hajafika, yuko darasa la pili, ameshapelekwa kwa mume. Katika mazingira hayo, mtoto kama huyu kwenye rasimu ana nafasi ya kuendelea na elimu?
Inatakiwa apewe nafasi, kwa sababu mtoto kama huyu akiondolewa katika shule hataweza kuchangia katika maisha yake binafsi, ya familia yake na hata mchango wake katika taifa. Kwa hiyo ukiangalia rasimu katika haki za mtoto sasa hivi wanasema mtoto apate elimu ya msingi bure. Lakini ukiangalia huyu mtoto kwanza pia anakuwa bado mdogo, ni kama huyu mtoto wa miaka 8. Ingefaa mtoto apewe muda mrefu, tuseme kama mpaka kidato cha 4. Hapo mtoto akimaliza anakuwa amejikimu na ana uwezo. Wengine wanakuwa na miaka 18. Lakini pia kuwepo mazingira rafiki ambayo yatamruhusu kama shule za kata au wilayani au vijijini, kuwepo na bweni Watoto wa kike ili waweze kupata hiyo nafasi, kwa sababu TAMWA tumefanya uchunguzi tukaona watoto wengine ambao ni mbali na nyumbani wanarubuniwa na wanaume, wanapewa vyumba, na kwa sababu hawajui mafunzo ya mambo ya uzazi wanapata mimba, inabidi waondoke shule. Kwa hiyo kuna kuweka mazingira yaliyo rafiki kwa watoto wa kike, lakini pia jamii kuelewa athari za mtoto mdogo akiolewa, kwa sababu huyu mtoto mwili wake, mtoto huyu wa miaka 8 jamani, haja balehe, haja kuwa kustahimili mahitaji labda ya mume.
Rafiki.
Kwa hiyo tayari unamdhalilisha, unamnyanyasa, yani ni kwamba unamuonea sana huyu mtoto wa kike. Kwa hiyo jamii pia ikielewa kwamba huyu mtoto ukimpa fursa, manake zamani tulikotoka ilikuwa kwamba mtoto wa kike utaolewa, kwa hiyo utaenda kwa wakwe. Lakini ukiangalia utafiti, watoto wa kike ndio wanatunza familia. Kwa hiyo ule uelewa kwamba huyu mtoto kaa naye, mpe nafasi aweze kusoma, na wizara nazo zielewe kwamba mtoto huyu anatakiwa apate nafasi ya kusoma. Lakini siku hizi kuna dawati za jinsia. Ndio pia kuna mapengo hapo kwenye dawati, kuna mambo yanafanyika kwamba hatua hazichukuliwi. Lakini tukipiga hodi pale, tukizungumza haya masuala, mi naamini kwamba tutapiga hatua. Kwa hiyo rasimu hii ikichukua mapendekezo yetu na jamii ikizungumza kupinga kwamba ili tendo limetokea, hapana, tutakuwa tunapiga hatua.
Na uhakika sana watu wengi wamependa kukujua wewe binafsi kama wewe, lakini kupitia leo haikuwa fursa yenyewe. Next time tuna imani utatupa ushirikiano.
Nashukuru sana kwa kuishirikisha TAMWA na nashukuru sana kwa fursa hii.
Asante.
Wanawake, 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 wanawake.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia mkurugenzi wa shirika la TAMWA ambao wao wako mstari wa mbele kama ulivyomsikia mwenyewe, na anasema katika rasimu ya kupata katiba mpya wao wametoa mapendekezo wakishirikiana na mtandao wa wanawake na katiba Tanzania kuhakikisha ya kwamba katika katiba tunayoitaka umri wa mtoto ubainishwe. Na mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini hiyo changamoto ya umri wa mtoto wa kike, ndoa za utotoni inachukua muda mrefu sana watu kuiweka clear, ili iweze kueleweka. Sielewi, labda kwa sababu wanawake wengi sana hawako katika nafasi za maamuzi, labda kwa sababu wale wanaooa watoto wadogo ndio ambao wamekalia zile nafasi, ndio maana naona wakiweka hiyo sasa itakuwaje. Hayo ni mawazo yangu mimi tu na ni mtazamo wangu mimi, lakini nadhani lazima tufike mahali tuangalie hawa watoto kama watoto wetu tuliowazaa wenyewe. Je, tutakuwa tayari kweli tuwaone wakiolewa na miaka 8? Tutakuwa tayari kuona watoto wetu wakifanyiwa vitendo ambavyo sio sawa? Watoto wetu mimi najua huwa tunawapeleka shule nzuri, tena imefika mahali hawasomi hata ndani ya nchi, wanasoma nje ya nchi. Hiyo yote ni katika kuangalia na kuhakikisha kwamba mtoto wako anapata quality education. Kwa nini huyu mtoto wa Mtanzania maskini ashindwe basi kupata hata ile elimu ya Kayumba, wanaita elimu ya Kayumba, si ndio? Ambazo ndio shule ambazo tumeshindwa kuwapeleka watoto wetu sisi ambao tunashikilia nafasi, right? Tunawapeleka shule nzuri. Kwa hiyo lazima tuje pamoja, angalau hizi shule za kata na za Kayumba, basi watoto wetu wasome, wapewe muda wasome. Hiyo hiyo elimu itawasaidia. Sasa hivi nakuletea tena, manake tulizungumza pia na wadau muhimu, wadau ambao wanatoka katika shirika la UNFPA, walikuwa wameandaa siku ya mtoto wa kike duniani wakishirikisha wadau wengine mbalimbali, na hiyo ilikuwa ni katika kuangazia changamoto ambazo watoto wa kike wanakumbana nazo. Nyingi ni hizo ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni. Kwa hiyo hapa tulizungumza na Christine Mwanukuzi, mwakilishi kutoka UNFPA, na yeye anakuja kutupa mtazamo wake kuhusiana na siku hii ya mtoto wa kike ambayo ilifanyika, lakini pia na hiyo dhana nzima ya ndoa za utotoni. Karibu. Hapa nipo na mdau wa maendeleo, anatoka katika shirika ambalo sasa hivi wengi wanasema hawapendi kuitwa wafadhili, wanapenda kuitwa wadau wa maendeleo hapa nchini Tanzania. Anatoka kwenye shirika la UNFPA. Yeye atajitambulisha pale anafanya nini, alafu baada ya hapo tutaongelea swala zima la mtoto wa kike, hali ikoje sasa hivi. Karibu madam.
Asante, mi naitwa Christine Mwanukuzi Kwayu. Nafanya kazi shirika la Umoja wa Mataifa linashughulikia idadi ya watu au UNFPA kwa kifupi, na ni mtaalamu wa programu, nashughulikia masuala ya jinsia.
Okay. Haya, hebu kwa ufupi kabisa utuambie siku ya leo hasa ni nini kilikuwepo.
Tunaita siku ya kimataifa ya mtoto wa kike na ilipitishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2011 na ikaanza kusherehekewa mwaka jana, na mwaka huu ni mwaka wa pili kusherehekewa. Na ujumbe wa mwaka huu ni kwamba tufikirie kwa ujuzi zaidi namna ya kumwelimisha mtoto wa kike.
Okay.
Kwa hiyo tumpeleke mtoto wa kike shule, na shule ya msingi isiishie darasa la 7, kwa sababu tumeona jamii nyingi mtoto akimaliza la 7 wanafanya sherehe kwamba amemaliza shule, serikali haitaniuliza unaenda kumuoza. Kwa hiyo tupeleke mbele angalau form 4. Na mtoto anakuwa na upeo na anaonyesha na anaweza akafanya uamuzi akamshauri mzazi akasikia. Kwa hiyo elimu ni kitu kikubwa sana, mtoto aende shule. Kingine, wazazi waweze kuelimika, kuona mifano. Nilikuwa nasema kwa hali ya kawaida, wale ambao wanatoka vijijini kwa mfano, kwa sababu haya matatizo yako sana vijijini, wanapata nafasi ya elimu, warudi waelimishe jamii zao, waonyeshe mfano. Kwa sababu pia wazazi wengi wamekuwa wakiogopa watoto wakienda shule atapata mimba, kwa sababu nakiogopa wasichokijua. Hawajaona mfano mtu amerudi ana kazi nzuri, kutoka kijijini kwao. Kuna mikoa mingine ambayo inathamini elimu. Kwa mfano Kilimanjaro, wasichana wengi wanachelewa kuolewa kwa sababu ya elimu. Na haijaanza sasa hivi, hata nyuma. Mkoa unaoongoza Shinyanga, na bahati mbaya au nzuri, mizizi yangu mimi inatokea Shinyanga. Kwa hiyo nikienda kule naweza nikasema 59% ya wasichana. Nafuatia Tabora 58%. Ukiangalia trend unakuta ndio mila na desturi zinafanana, na hawaoni umuhimu wa elimu sana. Mtoto anatakiwa kuolewa na kuzaa watoto wengi, kuongeza idadi ya ukoo. Kwa hiyo mtoto anatakiwa apewe nafasi, apewe elimu, tuone kwamba elimu ni thamani. Lakini hapo hapo mtoto akiolewa mwenye elimu, ng'ombe zinazidi. Kwa nini tusifanye na watoto wetu waendelee? Serikali tunasema sheria imeenda katika mazungumzo muda mrefu sana. Jamani, tuongeze umri. Lakini bahati mbaya au nzuri, wale ambao wanatakiwa kubadilisha wanatoka kwenye hizo hizo jamii. Mila zao zinawasuta. Atakaa pale atazungumza, ikifika sasa jamani tuongeze muda, anashindwa, anaona na mila na desturi zinabadilika. Tumebadilisha ngapi? Kwa nini tunashindwa kubadilisha tuwasupport watoto wa kike waende shule? Nafikiri ni muhimu sana. Kwa hiyo ni mtambuka, watu wengi wanatakiwa waje pamoja, lakini tuanze na binafsi.
Kwenye mchakato huu wa katiba mpya, swala hili limeingizwa kwa kiasi gani?
Sijapitia katiba mpya kuangalia, lakini katika mijadala limezungumzwa sana, na kama alivyosema waziri, hii ndio matumaini kwamba katiba mpya itachukua. Tuna mifano, Uganda wameweka kwenye katiba yao, na sisi tumependekeza kwa ujumla duniani tunasema miaka 18 angalau msichana aweze kuolewa. Kwa hiyo bado matumaini yapo kwa sababu haijapitishwa, haijaanza, lakini ukichukua majumuisho ambayo makundi mengi ya kijamii yameomba kwamba jamani, nafasi bado tunayo, wanaohusika wekeni umri wa msichana kuolewa angalau miaka 18. Kwa sababu bila msichana kusoma, kushiriki katika maendeleo, hatuwezi kusonga mbele kama nchi pia.
Nyinyi kama wadau wa maendeleo hapa nchini, UNFPA, mnafanyaje katika kutokomeza ndoa za utotoni?
Hii ni njia mojawapo tunazungumza. Tunazungumza na jamii, tunafanya kazi na mashirika ambayo yako kule chini katika jamii, na pia kama Umoja wa Mataifa tunasimamia mikataba ambayo nchi zime sign. Tunazungumza na wadau mbalimbali, tunasema tumesign, tunaziwekaje kwenye sheria zetu, tunawekaje kwenye program zetu na maendeleo yetu, tuweze kutimiza yale tulio sign kwenye karatasi yaingie kwenye matendo. Kwa hiyo tunazungumza na jamii, na hii ndio njia mojawapo. Tunatumia vyombo vya habari. Kwa hiyo tuanzie nyumbani.
Tuwasaidie wasichana wetu.
Asante sana jamani, huyo ndio dada ya Christina Mwanukuzi kutoka kwenye shirika au wadau wa maendeleo hapa nchini UNFPA aliyoyazungumza, bila shaka wote tumeyasikia. Mimi niseme tu kwamba tuendelee na WanawakeLive, tuendelee na harakati za kumkomboa mwanamke na mtoto wa kike. Tukianza kwa watoto wa kike wakiwa bado watoto, wakiwa bado wasichana, ndivyo tutakavyoweza kutengeneza wanawake bora wa kesho.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji wa WanawakeLive, kufikia hapo nadhani umeweza kupata picha. Yapo mengi ambayo kwa upande wako najua unayo, unaweza ukashare na sisi. Kama unashiriki katika mitandao ya kijamii, unaweza kuniandikia kwenye Facebook, unaweza kutembelea page yangu Joyce Kiria TZ, ukalike kwanza kama we si mwanachama, ili uweze kuniandikia we una mtazamo gani kuhusu ajenda hii na ili jambo ambalo umeliona kwa ujumla, ndoa za utotoni, lakini na binti ambaye yeye amekuwa ni mfano, yeye amekuwa ni nini? Tunasema kisamkasa. Maana hatusemi tu ndoa za utotoni na hatuzioni. Hebu ona binti wa miaka 8 anaishi na mume na anafanya mambo yote ambayo mke anayafanya kwa miaka 3. Hebu niambie. I say, sijui. Nasikia tu mwili wangu unaota vipele. Lakini na wewe niambie ya kwako. Sawa, tunajua ni mila na desturi za watu, lakini mbona kuna mila ambazo zimepitwa na wakati na watu wameachana nazo? Kwa nini huku tusifanye jitihada ambazo mila hizi na zenyewe wenyewe wataweza kubadilika, wakaenda kwenye mila ambazo zinaleta faida badala ya mila ambazo zinaleta taifa ambalo taifa la watu maskini zaidi? Niandikie. Lakini unaweza kuniandikia kama una Instagram, ukienda @wanawakelive utaniandikia pale. Ukiniandikia kwenye Twitter @wanawakelive, vile vile ujumbe wako nitaupata. Lakini zaidi ya hapo, ukitembelea website yetu ya wanawakelivetv.com, pale kuna vipindi vyetu vya nyuma, pale kuna uwanja mpana zaidi, ukarejea tena kipindi na tena na tena, alafu ukaacha na maoni yako hapo. Kwa hiyo nakushukuru sana. Sasa hivi natarajia kutoka kwako uniambie na wewe una yapi katika kuhakikisha kila mmoja anawajibika ili tuweze kuwa na taifa bora, wanawake waweze kuwa na maendeleo ya kweli, na inawezekana. Kwa hiyo nakushukuru, nawashukuru sana Tigo ambao wamekuwa nasi katika kipindi, lakini zaidi sana niwashukuru pia watu ambao wamenipa muonekano mzuri. Beauty Point wakiwa Mayfair, nawashukuru sana kwa mavazi na viatu, lakini nawashukuru pia Rose Brazilian kwa nywele. Nashukuru Maznat Bridal kwa makeup nzuri kabisa. Nakushukuru na wewe kwa kuangalia kipindi. Tukutane wiki ijayo hapa hapa ndani ya WanawakeLive. Asanteni.
Haki sawa, majukumu kwa wote, huduma za afya ya uzazi ziboreshwe, vifo vya wazazi, saratani itokomezwe, huduma za afya ya uzazi ziboreshwe, vifo vya wazazi, saratani itokomezwe. Oh, hey, oh.
WanawakeLive inadhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.